Cha Kijani. Switch.
Bado.
Kutoka Bongo mpaka UK. Unajua kama leo ni Agasti 13, right?
Oh yes.
Na nikitaja Agasti 13 kwa haraka haraka tu utakuwa unajua kama ni siku ya kuzaliwa kwa moja kati ya rapper wakali kutoka kwenye game ya muziki wa hip hop, namzungumzia FID Q. So leo tuko na mama mwenyewe, mama mjengo. Si unaelewa vizuri, mama Cheusi, wife mwenyewe wa FID Q, Farid Kubanda. So anatuchana mastori kibao kuhusiana na FID Q kwa sababu huyu ndo mtu ambaye akikasirika pia lazima pia FID Q asitutengenezee ngoma kali, si unaelewa vizuri. Lakini mama akifurahi nyumbani kukiwa kuna amani, hits lazima ziwe za kutosha, si unaelewa vizuri.
Ah, wewe hits. Hits kibao. Oh yeah.
So kwanza, kitu cha kwanza ambacho tulikuwa tunatamani sana kukijua kutoka kwa mama Cheusi ambaye ni mke wa Farid Kubanda, unaweza kumuita FID Q. Kwa mara ya kwanza tunataka kujua walikutana vipi na wapi na Farid Kubanda.
Kwa mara ya kwanza kukutana na FID ilikuwa ni Nafasi Art Space, kwenye concert ya Oliver Mtukudzi. Nilipewa kitabu nimpatie FID. Nilikuwa natoka huku Uingereza kuja Tanzania, na hiyo ilikuwa ni mzigo wake kutoka kwa mutual friend. Kwa hivyo hapo ndo nilikutana na FID kwa mara ya kwanza.
Sijui unaielewa sasa.
Mutual friend.
Alipewa kitabu na Oliver. Sijui unaelewa vizuri.
Hizo mutual friends unakutana na Facebook tu, mutual friends ndo hawa.
Kumletea.
Manda mkaitaja lugha za watu hizi.
No, mimi sitaka na kutia neno. Anyways, FID Q ni mtu wa aina gani kwenye maisha ya kawaida akiwa na familia?
Katika maisha ya kawaida ya nyumbani, FID ni mtulivu sana. Ana utulivu wa hali ya juu. Tunapenda kusoma vitabu kwa muda tunaotumia tu nyumbani kama hakuna kazi maalum. Napenda kusoma vitabu, kuangalia documentaries za science, lakini pia historia ni somo kubwa sana tunalolipenda. Lakini pia ni mwanafamilia sana. Anaenjoy sana kuwa na familia karibu, kama tukiwa na watoto wote nyumbani, kama hawako mashule, pia wazazi wakiwepo nyumbani pia, madada, aunties, yeah, so ni kitovu ya familia, naweza kusema hivyo. Anaenjoy sana kuwepo nyumbani na familia.
Okay, so wanasemaga mara nyingi unakutana na yule ambaye unafanana naye, si unaelewa? Kama ni msoma vitabu wote mtakuwa wasoma vitabu, si unaelewa? Kama ni mpiga kelele basi wote muwe wapiga kelele. Ni vitu gani ambavyo huwezi kumkuta FID Q anavifanya akiwa nje na maisha ya muziki?
Probably huwezi kumkuta FID katika ugomvi akichambana. Sijawahi kumuona akifanya hivyo. Sio kitu, yani sio vitu vyake hata kidogo. Kugombana sio kitu yake, sio kitu yake kabisa. Anapenda kutumia falsafa kutatua kama kuna tatizo, yani anatumia, yeah, hawezi kuchambana. So kitu ambacho huwezi kumkuta FID akifanya nje ya mziki. Kwenye mziki pengine inaweza kuwa kuna sijui ni matusi au maneno mazito, lakini kwenye maisha ya kawaida no, not really. Anakuwa na maneno ya busara sana sana sana.
Okay, FID akiwa anataka kutoa ngoma, ni mtu ambaye anashirikisha sana watu wake wa karibu kuweza kumpa ushauri, au ni mtu ambaye anafanya maamuzi yake yeye kama yeye?
Uzuri wa FID ni anakuwa anajua vizuri kujipanga kichwani. Kwa hivyo akitaka kutoa ngoma mpya huwa tayari anakuwa na idea ya nini anachotaka kufanya, na nafikiri huwa anaweza kuandika verse kwa dakika chache sana, kitu ambacho bado kinanishangaza na bado sijakizoea. Kwa hivyo yeah, anaweza kushirikisha mtu wa karibu, pengine ni anaweza akanirapia kitu alichokiandika, nikaisikiliza, na mara zote huwa absolutely taken back. Nakuwa nashangaa kwamba how did you do that, na ile wordplay yake. Kwa hivyo huwa anaandika mwenyewe, karibu mara zote nazomjua mimi, na ninavyosikia huko awali, lakini ni mwepesi sana kuonesha au kukusikilizisha kile kitu alichokifanya. So yeah.
Okay, so kama ambavyo wengi tunajua kwamba Agasti 13 ni birthday ya FID Q. Inapofika Agasti 13 huwa FID Q anasherehekea vipi siku hii kwa kipindi chote ambacho mmekuwa pamoja?
Ikifika August 13 on his birthday, huwa kama ana interviews pengine in the morning, lakini in the morning we'll wake up, tutakula breakfast and then tutafanya, yani itakuwa ni birthday breakfast tunaweza kusema, na familia yote pamoja, and then kama atakwenda kwenye interview atajitayarisha, atakwenda kwenye interview and then atarudi nyumbani mchana, tutakula chakula cha mchana and then jioni mara nyingi huwa tunakwenda dinner kama familia nzima, na kama familia itakuwa iko pengine nchi za nje au vinginevyo, basi huwa anapenda sana huwa tumetulia nyumbani. Huwa anapenda sana siku yake ya 13 iwe very calm unless kuna kitu anakizindua siku hiyo, lakini mara nyingi huwa anapenda sana siku ya birthday yake iwe siku nyepesi sana na ya utulivu sana.
Okay. Na ni birthday ipi au ya mwaka gani ambao FID Q alisherehekea kitofauti na ikakushangaza, na sofa ilikuwaje?
Nafikiri birthday ya mwaka juzi alivyosherekea, alipata keki sijui zilikuwa ni 5, something like that. Zile keki akaamua zote anipatie mimi kwa sababu tuna share birthday, kwa sababu birthday yangu ni siku ya pili baada ya kwake. Kwa hivyo kama sijui ni zawadi au kwamba what's mine is yours, something like that nafikiri, yani changu chako au chako changu, akaamua kunipatia keki zote mimi. So yeah, hiyo ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, lakini of course tulikula pamoja.
Okay.
Okay.
Kumbe si kama
So kumbe wanafuatana birthday na mke wake.
ko ni Leo pia nao eh.
Yes. 13 14. Nice.
14.
FID Q akiwa hayuko sawa huwa unamgundua vipi kama mtu wake wa karibu, na huwa anafanya vitu gani ili kuweza kukaa sawa?
Fid akiwa hayuko sawa, kama kuna kitu kimemuudhi, anakuwa mkimya sana. Anakuwa mkimya kwa masaa kadhaa na atasikiliza music muda mwingi, lakini pia baada ya akishajipanga vizuri kichwani na kuona pengine kama tatizo hilo liko wapi au vipi, anakuwa pia ni mwepesi baadaye kusema kile kinachomsibu. Si mtu wa kufutika futika vitu, yani hana makando kando kwa kweli. Ataongelea hicho kitu na atakitatua papo kwa hapo. Huwa nyumbani tuna nani moja, tuna kanuni moja kwamba hatuendi kulala na kama mtu umekereka, lazima mtaongelea hilo jambo, either liwe internal or external. Namaanisha yani iwe tatizo ni nyumbani au tatizo mtu mwingine nje huko, basi mtaliongelea ili mkienda kulala ile bugdha tena haipo tena. Kwa hivyo yeah, hutulia kwanza, anasikiliza music and then mtaongelea hicho kitu. Yeah, yuko hivyo.
Ah, nice. Nice. So watu wengine inabidi tujifunze pia kutoka na haya.
Sio mnalala na magubugubu yenu.
Kila mtu ana gubu gubu au dukuduku.
Dukuduku gubugubu yote hayo. Tukae tuyamalize tukapumzike.
Anyways, kila mmoja huwa na chakula chake ambacho ni favorite. Nataka kujua kwa upande wa FID Q ni msosi gani kwake ni favorite?
Msosi anaopenda ni pilau. Pilau ni favorite food yake, na pia samaki. Anapenda sana fish, sana sana, fish and salad. Pia ni yeah, those are his favorite food.
Unapomzungumzia FID Q unazungumzia Rock City Mwanza, pale ambapo samaki fulani hivi ambao wanaweza wakawa wanalisha nchi nzima wanatokea pale, si unaelewa vizuri. Na nje na watu ambao wanamchukulia FID Q kama ni mgumu, anafanya hip hop, kwako ni mtu wa aina gani?
Fid ni mgumu. Yes, katika mambo yake ya music ni mgumu. Mimi namuita a gentle giant. Ni giant na exterior yake ni mgumu, bonge la mtu, lakini ana moyo wa imani sana sana sana. Yani, na hii si kuzungumzia tu kwa sababu nimeushuhudia moyo wa imani huo. Anaweza akajihini yeye, lakini mtu mwingine mwenye shida apate kile anachokihitaji huyo mtu mwenye shida. Kwa hivyo ni mgumu, lakini ana moyo wa imani. Yeah, ana moyo wa imani sana sana kwa kweli. So ni mgumu, mgumu katika music na exterior, lakini ni mtu poa.
Hapa hip hop tu, hamna kulainisha. Anyways, kitu cha mwisho ambacho tunataka kukisikia kutoka kwako ni una kitu gani special ambacho unatamani kumwambia katika siku yake ya kuzaliwa?
Katika siku yake ya kuzaliwa, mimi nataka tu kumtakia kila la heri inshallah. Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu yenye afya njema na furaha tele. Pia pale palipopungua Mwenyezi Mungu amjalie kumuongeza, sio kumzidishia, kwa sababu kuzidisha inaweza ikawa tatizo. So kumuongeza tu. Lakini pia ningependa sana angebaki kuwa yeye yeye miaka na miaka na miaka, kwa sababu ni mtu sahihi sana kuwepo aidha katika jamii yetu, na sizungumzii tu kama mke, lakini ni mtu mmoja, lau kama angekuwa mimi sio mkewe basi ni rafiki tu. Pia bado ningemuona ni mtu muhimu sana katika jamii yetu, hasa ya rika la sasa hivi, kwa sababu naona ana mengi sana ya kuongoza, na sio vijana tu, kwa sababu Fid unaweza kumweka katika kundi lolote, na akawa ni mtu sahihi wa kuzungumza mada yoyote unaweza ukamtupia, basi anaweza akaichambua vyema au akatoa maoni mema ambayo ni yenye busara kweli kweli. Kwa hivyo mimi naendelea kuomba Mungu abaki na uelewa wake na imani yake vile vile. Yeah, Mungu amjalie hicho. So yeah, asanteni.
Okay, so that's it kwenye Cha Kijani leo. Tuko napiga story na Mama Cheusi, mke wa FID Q Farid Kubanda, ambaye Agosti 13 anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. So tukaona si mbaya kama siku hii hapa kwenye Cha Kijani tukambless Farid Kubanda na mkewe ambaye anaweza akamzungumzia kwa namna ya kipekee. Pengine kuna vitu ambavyo hukuwahi kuvijua au hukuwahi kumsikia FID Q mwenyewe akiviongea, lakini kwa mara ya kwanza umeweza kumsikia mke wake ameweza kushare hapa hapa kupitia The Number One Entertainment Show, naizungumzia The Switch.
Oh yeah.
Y'all already know.
Cha Kijani. Switch.